Kwa line, ungependa akuombe msamaha?
Hapana, sitaki. Bwana amenileta Patanisho.
Kwa sababu anasema anajaribu kuongea na wewe na ni kama imeshindikana, na ndio maana amesema alete hapa Patanisho.
Hapana, mimi nishaolewa, niko kwa ndoa ingine.
Oh, ulishaolewa eh?
Mm.
Ah, kama ushaolewa hiyo basi ni sawa, hakuna shida, kwa sababu inaonekana pia alikuwa anataka kujua msimamo wako. Kwa hivyo wewe ushaolewa eh?
Eh.
Haya, shikilia hapo kidogo nimwambie. Bwana Clinton,
Yes.
umesikia vile
Virginia.
Virginia anasema
Okay, nimesikia.
yeye ashaolewa.
Eh.
Kwa hivyo ulikuwa unataka kusema nini?
Okay, kama ashaolewa hakuna shida. Si nilikuwa nataka kujua msimamo wake wa mwisho.
Mm, mm.
Fine. Eh.
Kwa hivyo ashaolewa.
Okay, ni sawa, hakuna shida.
Mm.
Virginia,
Yes.
habari ya asubuhi.
Salama.
Mnaendelea aje?
Eh?
Mnaendelea aje?
Poa.
Okay, mimi sikuwa na ubaya, nilikuwa nataka kujua tu msimamo wako wa mwisho, sikuwa nataka nijipange na maisha yangu.
Sawa, bye. Sawa.
Uko sawa?
Eh, sasa unaniuliza maswali ngapi? Kwani unamtegemeanga ndio uulize ako sawa?
Okay, sawa, hakuna shida basi, kama uko sawa, ni vizuri sawa, mimi nakutakia maisha mazuri.
Sawa.
Virginia,
Sasa,
Yes.
huyu jamaa amekuwa akisupport huyu mtoto?
Ah ah.
Hajawahi.
Eh.
Na umekuwa kuna vile unaweza mruhusu kwamba aweze kuonanga mtoto?
Hapana, kuna kitu kama hiyo.
Kwa nini?
Si alikuwa ameniibia, hakuna kitu kama hiyo.
Mm.
Ah.
Unless labda aende kotini.
Mm.
Okay, kwa sababu hajakuwa hataki support mtoto eh? Haya, Clinton,
yes.
sasa umeridhika?
Okay, nimeridhika. Nitaka kujua tu msimamo wake wa mwisho ndio nikijipanga isije ikatokea tu uje ushughulikie mtoto ama mtoto ako hivi na hivi.
Lakini mtoto unaweza shughulikia kwa sababu si bado ni mtoto wako, mnaweza elewana tu vile unamshughulikia.
Nilikuwa namshughulikia lakini kutoka hiyo mwezi wa nane ndo aliniacha hivyo nikakasirika.
Mm.
Nilikuwa namshughulikia
Mm.
hadi wakati alienda hospitali, nilisimama na yeye
Mhm.
na nilikuwa nafanya hii kazi tu ya kuhustle kwa shamba hii.
Mm.
Eh,
Ni sawa.
nimeridhika bila ameamua.
Kama ameamua ashaolewa.